Kuelekea Mchezo wa kombe la FA Young Africans dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Leo nazungumza na msemaji wa Geita Gold Samwel Dida, mengi kufahamu maandalizi yao yalivyokamilika kwa asilimia ngapi kuelekea kuwavaa wananchi Young Africans. Tuna kumbukumbu ya mchezo wa mwisho ambao ulipigwa kwenye dimba la Azam Complex, Geita Gold waliangusha alama 3 na goli 3. Wamejipangaje kwenda kuwatoa Yanga hatua robo finali na wao kuelekea nusu finali? Ni Singida Big Stars anamsubiri mshindi kati ya Yanga na Geita Gold. Tuzungumze na semaji hapa, mengi utafahamu na kufurahi kwenye hichi ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Karibu sana mwana michezo, ungana na mimi. Yes. Asalamu alaykum.
Mambo vipi? Uko vizuri?
Kama Asalamu alaykum, haipandi.
Fresh. Eh? Ah, bana, tunashukuru.
Samuel ametua Dar es Salaam. Lengo ni kukipiga dhidi ya Yanga kombe la FA kunako dimba la Azam Complex. Kabla hatujazungumza mengi, tutanabaishie maandalizi yenu yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Ya, kwanza tunashukuru Mungu kwamba tumefika salama Dar es Salaam. Kinyatu nyatu sana.
Kinyatu nyatu.
Kinyatu nyatu sana. Kwa hiyo tumefika hapa kwa sababu tunajua tuna michezo miwili tunaicheza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo umakini lazima uongezeke. Tunavyocheza mechi ya FA dhidi ya Young Africans, lakini pia kuna watu wanacheza na sisi dhidi ya KMC. Yaani tunavyocheza sisi mechi yetu dhidi ya Young Africans, lakini kuna watu watatamani mechi yetu ya Yanga iwe itoe matokeo ya mechi yetu ya KMC. Sasa kitu ambacho sisi hatutaki kitokee. Sisi tunataka tumalize moja baada ya mwingine. Yaani tucheze na mmoja baada ya mwingine. Wote sio hapa hapa mjini. Sasa tunataka tupige moja baada ya mwingine. Tukiondoka hapa tunaondoka tukiwa salama kabisa. Kwa maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa. Tunashukuru kwamba technical staff yote iliyokuja, benchi la ufundi pamoja na wachezaji, hakuna aliyetokea kuwa amepata injury yoyote. Lakini labda mmoja tu kidogo juzi wakati tuko safarini, tupita sehemu moja hivi gari letu likapondoa mawe kidogo, kwa hiyo amepasua kioo. Sasa alikuwa sehemu ya kioo, kwa hiyo kimemchana kidogo, lakini anaendelea vizuri.
Poleni sana.
Lakini yote kwa yote wako vizuri na wanaendelea vizuri. Wapo wanafanya training kuhakikisha kwamba maandalizi yanakwenda sawa sawa na mipango ya benchi la ufundi kwenda kucheza mchezo wa tarehe 8 dhidi ya Young Africans.
Sawa. Kumbukumbu nzuri, mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara pale pale kwenye dimba la Azam Complex mliangusha alama 3 na kipigo cha goli 3. Mchezo ule Young Africans walikuwa bora sana. Nini ambacho mmezungumza na wachezaji kwenye upande wenu kama uongozi kuhakikisha mchezo huu mnakwenda kuandika na nyie historia kwa watu wa Young Africans hatua robo finali kama itafanikiwa?
Ya, kwanza hizi ni michezo miwili zinazotofautiana. Hii ni ligi, hii ni michuano. Yaani hapa ni knockout. Unafungwa, unatoka. Hii ni ligi, unatafuta alama moja, alama la tatu. Ukikosa basi chukua zote tatu, ukishindwa basi. Lakini hapa hakuna alama moja wala alama tatu. Kwa hiyo game approach zitabadilika. Haiwezi kuwa approach sawa sawa na mnapokwenda kutafuta alama moja. Hii lazima muende mkiwa mnajua kabisa hapa lazima tu qualify. Kwa hiyo haikuwa nyepesi sana mchezo uliopita dhidi ya Young Africans. Wachezaji wenyewe tulikaa nao tukawaambia, technical walifanya kazi nzuri kwamba tuli maintain dakika 45 za kwanza, lakini discipline kidogo ikawa imepotea kwa wachezaji, tukawa wametuadhibu Young Africans kutokana na quality yenyewe. Unajua kuna nyakati pia huwa zinabadilika kutokana na ubora wa timu, ubora wa mchezaji, sio individually mmoja mmoja, lakini pia kiufundi. Kwa hiyo wamefanya kazi hiyo technical, wamezungumza na wachezaji, wamezungumza na timu nzima squad. Sisi pia viongozi wametuambia kwamba wapi tunapaswa kuongeza nguvu, wapi tunapaswa kutengeneza ili kuwa na ule umoja ambao unaweza ukatupa matokeo. Kwa hiyo tunaamini mchezo huu wa tarehe 8 sisi hatuna pressure nao, hatuogopi hata kidogo. Tunakwenda kucheza tukiwa tumetulia kabisa, nafsi zetu ni nyeupe na tunaamini tunakwenda kutengeneza kitu kizuri ambacho kitatujengea sisi historia. Msimu jana kwenye robo finali wao walipachuka kwenye penati. Hasa zamu hii tunataka tusifike penati.
Na nyie
Walikutana na sisi wakaponea kwenye penati. Sasa zamu hii tunataka tusifike kwenye penati, tuzimalize dakika 90 mapema ili watu wakapumzike pia mapema.
ikitokea Young Africans wamefanikiwa kufuzu hatua ya nusu finali, itakuwa ni misimu miwili mfululizo wanatoboa hapo kupitia Geita Gold. Mko tayari?
Sasa sisi bwana hatutaki kufanywa jiwe la mtoni. Msimu huu hatutaki kufanywa jiwe la mtoni. Ba tufunge jiwe shingoni uvuke uende. Sisi tunataka tutengeneze kitu tofauti kidogo. Kuna mawili hapa.
Kwanza tuna focus sio tu kwa sababu kuqualify dhidi ya Yanga, lakini pia tunajua FA ni njia ambayo tunaweza kupita kwenda michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunakwenda tukiwa tumecheka cheka huu mchezo. Tutakwenda tukiwa tuko timamu sana, tukiwa tuko watulivu sana wa akili. Nikuhakikishie, tunakwenda tukiwa watulivu sana wa akili kwenye mchezo huu. Hautakuwa mchezo mwepesi. Football is a logarithm, yani ni hesabu za kujumlisha na kutoa. Ukipata jibu sahihi ndio linakuja ndio. Yani hatubahatishi kwa mashabiki wala wasitengeneze dhana ya kwamba Geita Gold anakwenda kufungwa na Yanga. Football haiko hivyo, hainaga matokeo yanayozoeleka. Na wakumbusha tena, hayana matokeo yanayozoeleka. Tunakwenda kucheza mchezo wa FA kama ambavyo tumedhamiria kucheza.
Sawa. Na mnukuu meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe, wakati ambapo draw inachezeka tulifanikiwa kuzungumza naye kwa uchache. Wakati ambapo anapangiwa Geita Gold alichagiza kuwa usiyempenda kaja, na wao walifurahi na kuridhia kwa moyo mmoja kupangiwa tena dhidi ya Geita Gold, wakiamini ni nafasi yao kwenda hatua ya nusu finali.
Tunataka kuwakumbusha tena, haijatokea kwetu sisi, haijatokea. Na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hatuwezi kukutana na mtu mmoja kwenye fainali moja mara mbili mfululizo alafu tukaruhusu kuwa kupoteza nafasi hiyo mara mbili mfululizo. Kwa hiyo wao waendelee na mipango yao, sisi tunatengeneza mipango yetu. Nikuhakikishie huu mchezo huenda kuna watu wakahisi utofauti, labda kuna nini kinatengenezwa, lakini ni tunasema kwa dhati kabisa tutakwenda tukiwa watulivu wa akili kuliko wanavyofikiria. Tuko timamu, tuko sawa na hatuna hofu yoyote kwenye mchezo huu.
Mkifanikiwa kufika hatua ya nusu finali, aliyepita hapo ni Singida Big Stars ambaye anamsubiri mshindi kati yenu nyie wawili. Yote ni milima hii ya kuivuka.
Hamna mlima hapo. Hamna mlima.
Na kwa Singida hamna mlima.
Hakuna mlima. Iwe Yanga, iwe Singida, hakuna mlima hapo.
Wote wawili hamna mlima.
Hamna mlima. Mlima unatoka wapi? Wote mko Premier League. Mnacheza ligi inayofanana. Viwango vyenu ni sawa. Unapokuwa Premier League means you are top. Premier League ndio ligi ya juu kiushindani. Hii michuano ni vitu vidogodogo tu, ni qualifications, umeenda kafu, umeenda shirikisho, ni vitu ambavyo vinatokea vinapita, au sio? Havikudetermine, yani havikutolei tafsiri halisi ya kwamba wewe ni bora kwa msimu mzima. Na ndio maana ukiangalia leo tuzungumze labda baadhi ya mataifa, sio? Kuna klabu inafanya vizuri sana, iko Champions League, lakini kwenye ligi yao hawaongozi, au sio? Haitafsiri kwamba wewe ni bora sana kuliko wengine. Ila nafasi ukiipata unaitumia. Na ndio maana tunasema michuano inayofanya knockout, yani kutoana, approach yake ni tofauti na ligi. Singida haiwezi kuwa mlima kwetu. Tunajuana wale ndugu zetu, tunawaelewa wale, tunajua namna kucheza nao. Young Africans haiwezi kuwa mzigo kwetu, kwa sababu hii ni mara tatu tunakutana hapa katikati, yani papa papa, sio hatujapata matokeo, japo wao pia wanapata matokeo katika hali ambayo sisi tunajiuliza mara mbili mbili. Sasa imekuwaje zamu hii?
Imekuwaje?
Hatutakaa tuulizane mara mbili. Zamu hii tunakwenda na kauli moja tu. Sisi tunakwenda kucheza nusu finali ya FA. Hatujui tutakutana na huyo Singida au ni nani. Singida amequalify. Sisi tunakwenda kucheza nusu finali ya FA. Tunakwendaje kucheza nusu finali ya FA? Lazima tu tuna discipline, lazima tutengeneze nidhamu kubwa sana kwenye mchezo ambao tunakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Wachezaji wanaelewa nini wanatakiwa kufanya, mbinu za walimu, kutengeneza mikakati na kuelewa maelekezo ambao wanafundishwa na technical. Tunaamini tukiingia na discipline yetu na maelekezo namna ambavyo tumejipanga, huu mchezo hauendi kwa mwepesi, unakwenda kwa mchezo ambao unaweza ukatoa tafsiri nzuri ya football kwamba hakunaga matokeo yanayokalilika.
Kombe hili ndio ambalo limebakia pekee msimu huu Geita Gold wana uwezo wa kulinyakua. Waliobaki wote kwenye hatua hii ya robo finali na ambao wamefanikiwa kupita wana nafasi ya kutoa kombe la Azam Sports msimu huu. Mnatamani kiasi gani kama Geita Gold kutoa kombe msimu huu?
Of course unajua kuvaa medali ya ushindani kwa maana umekwenda fainali, umekuwa mshindi ama kubeba kombe ama hata kutokubeba kombe, lakini ukishafika fainali maana yake wewe ni champions, yani wewe ni sehemu ya ubingwa, na ndio maana unapewa medali ya kupewa heshima ya ubingwa. Hicho tunakitamani, nataka kuning'iniza zile medali.
Na kwamba umefika hatua hiyo. Lakini si hivyo tu, inatengeneza biography nzuri ya timu. Msimu wa pili mnakwenda, msimu wa kwanza mnakwenda michuano ya kimataifa, mnabaki kwenye nafasi 4 za juu. Msimu wa pili mnakwenda kwenye robo finali ya michuano ya FA, mnakuwa bado nafasi 5 za juu na bado mna nafasi ya kwenda pia kimataifa. Kwa hiyo bado inaendelea kutengeneza sifa nzuri ya klabu ya Geita Gold kwamba hatujaja kwenye michuano hii ama hatukupanda ligi hii kwa kunyatia, yani hatukubahatisha, hatukurusha karata kwamba tukapewa dodo tukajikuta tuko huku. Tumetengeneza mipango, tumetengeneza mikakati na imetusaidia. Tumepata nafasi ambayo tunaweza kuimudu. Kufika hatua ya robo finali ni hatua kubwa ambayo unaweza kuimudu. Kwa hiyo kama tuko hapa, maana yake ni bora na tunaweza kufikia hata hatua ya finali ama mkawa mabingwa. Kama mnavuka hapa, maana yake mnaweza kuwa nafasi nzuri zaidi ya kuwa mabingwa.
Samuel, nikushukuru sana kwa wakati wako, hakika nimefurahi. Niwatakie kila lenye kheri kuelekea tarehe 8.
Inshallah kila kitu najua kitaenda sawa.
Tuseme amini.
Amin.
Huyo ni Samuel Dida, msemaji wa Geita Gold. Tumezungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa tarehe 8 mwezi huu wa 4 mwaka 2023. Ni Azam Sports Federation Cup hatua robo finali, Young Africans dhidi ya Geita kwenye dimba la Azam Complex Chamazi. Kila mtu anatamani kuona mchezo huo unakwenda kuisha vipi. Umemsikia hapa Samuel akijinadi kwa namna yake na maandalizi yao yalivyotimia kwa utimilifu wa asilimia zaidi ya 100 kwenda kuwavaa wananchi. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Asha Kabuga, Madam Expensive. Wakati mwingine tena mwanamichezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.